Wewe akili yako inawaza malaika ni kama kipepeo. Sasa legion moja ni madudu ya namna hiyo 6,000. Yaani ile legion moja, ile jeshi moja ni madudu marefu kama hayo 6,000. Sasa Yesu anasema ana uwezo wa kuagiza majamaa kama hayo 72,000. Sasa hivi. Hebu piga makofi kwanza. Hebu piga makofi kwanza. Sasa hivi. Muulize mwenzako, mpaka hapo corona yupo? Kwa madudu yale corona yupo? Mpaka hapo. Yaani maana yake yakija 72,000 hata wewe hatukuoni. Kwa sababu wewe uko hapa menyewe marefu hivi. Ndio maana ndoto za malaika, nikuonyeshe ndoto za malaika. Ndoto za malaika huwa ziko hivi. Unapokuwa kwenye ndoto unaota kama malaika wanakuchezea bila wewe kujua. Unamkimbiza mtu, ukipiga hatua moja unampata. Maana yake umebebwa na malaika mkononi. Ndio ndoto hizo. Yeye mtu si ana vimbio vingi cha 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 cha. Wewe si umebebwa na ile jamaa refu. Lile jamaa refu likipiga hatua yake moja kimarabaruti, mwenyewe anaendelea, linakusubiri tena. Napiga hatua yake moja, linapiga ya pili. Yaani ukilihesabia hatua za kwenda Morogoro zinafika labda 40, ishafika 1 2 40. Mtu ndio ndoto unaota hivi, anakukimbiza mtu afu unapiga hatua moja, unamwangalia tena. Unapiga nyingine, maana yake wewe umebebwa na malaika. Ubebwe siku zote za maisha yako kwa jina la Yesu. Sasa unaweza kuelewa sasa. Unaweza kuyaelewa sasa maandiko yanayosema hivi. Siku alipokufa Yesu msalabani. Unaifahamu story hiyo eh? Siku alipokufa Yesu msalabani, Biblia inasema malaika alishuka kutoka wapi? Mbinguni. Sura yake ilikuwa kama nini? Kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wa lile kaburi wakatetemeka kama wafu. Wanaliangalia dude hivi. Halikuwasemesha, halikuzungumza nao, halikuwasalimia. Lenyewe lilikuja tu kuviringisha ile jiwe Yesu atoke kaburini. Halikuongea na mtu. Ile sura yake tu watu wakawa wamekufa, wamezimia. Sura yake tu. Ninaamuru kuanzia leo wote wanaokutafuta wazimie, wazimie kwa jina la Yesu. Yaani dude moja, sio wawili. Mathayo sura ya 28 mstari wa pili, na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi kwa sababu malaika wa Bwana alishuka. Kitu gani kinaleta tetemeko? Malaika wa Bwana alishuka. Nini kinaleta tetemeko? Sema malaika wa Bwana. Sio wa. A. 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 Kimeleta tetemeko nini? Malaika wa Bwana. Kukatokea nini? Tetemeko la nchi. Dude moja limeshuka. Maana yake ni nini? Kwa sababu Yesu alitakiwa afufuke siku ya tatu. Lile dude linawahi asubuhi na mapema, limetoka mbinguni, kile kishindo chake kufika duniani, dunia ikatikisika. Wale jamaa walishafariki tayari. Ambao jamaa walisema yule mjanja alipokuwa hai alisema eti atafufuka, tunaomba tukalinde sana. Nasema walinde walindavyo muujiza wako. Akija kutoka mbinguni wataachia kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwa kumuogopa. Hebu sema kwa kumuogopa. Biblia inasema sura yake akalivingisha ile jiwe, na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka kama wafu. Unajua mtu aliyefariki huongei, huzungumzi. Lilipotoka ile dudu wanaulizana, limetoka, limetoka. Nasema lile dudu lipo. Kwa sababu wanaliona hu mtu. Yaani hawawezi wakaliona miguu hu mtu. Hawezi kuangalia, lilishaondoka. Ikabidi wapewe pesa waseme kwamba Bwana aliibiwa. Sasa liko moja hilo. Yesu anasema hivi, anaweza kuagiza sasa hivi. Yaani wewe entitlement yako ni sasa hivi. Kama yale 72,000. Sasa hivi. Wewe una ulinzi usio wa kawaida. Isipokuwa hujui kwamba una ulinzi, ndio maana unaogopa.
Ni sawa na mtu ambaye ana bunduki hajui kwamba ana bunduki, atanaswa makofi na mtu aliye na lungu. Huyu una bunduki afu hujui kwamba hii ni bunduki. Hebu angalia. Anasema hivi, malaika mmoja wana wa Israeli wakati wanatoka nchi ya ahadi, aliyekuwa aliwatoa ni malaika mmoja tu. Yaani ile safari ya wana wa Israeli yote haikuhitaji malaika wawili. Dude moja tu. Lilompiga Farao ni moja. Hey, hey. Limepiga nchi moja. Imeandikwa kwenye kitabu cha Hesabu 20 mstari wa 16, tena tulipomlilia Bwana akatusikia sauti yetu, akamtuma malaika aliyetutoa tutoke Misri. Moja tu, dude moja liliambiwa watoe Misri. Ndio liligawa bahari ya Shamu, ndio lilileta mana, lilimpiga Farao mapigo 12, likaleta vyura. Dude moja lilifanya che che. Dude hili, dude hili. Wewe unayo 70, entitlement yako ni 72,000 sasa hivi. Unapendwa na Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Tatizo ni kutokuamini. Hebu fumba macho, sema kwa jina la Yesu, ninaagiza akili yangu ilikubali neno la Mungu kuanzia sasa. Nakubali, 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 nakubali. Iwe hivyo katika jina la Yesu. Haitoshi. Kuna siku moja mfalme alikuwa vitani. Malaika mmoja akatoka akaenda kupiga watu. Kwa pigo moja watu 185,000 wakafa. Dude moja ile chap ilikuwa jeshini. Mfalme Hezekia alikuwa ametishwa na mfalme Senakeribu. Mfalme Hezekia akakimbia kwenye nyumba ya Bwana, akamwambia Bwana. Mfalme Senakeribu akaja akamwambia hivi, wewe Hezekia, eti nimekuvamia unakimbilia nyumbani mwa Bwana. Waulize wafalme wa mataifa mengine, ni Mungu nani aliyewaokoa na mkono wangu? Madhabahu zao nilizibomoa nikaziharibu, na wewe unakimbilia. Likamwandikia barua lile jamaa. Mfalme Hezekia akaichukua ile barua akaipeleka mbele za Bwana, akainyanyua hivi, baba soma barua. Mungu anasoma barua. Yaani mfalme Hezekia hana cha kuomba, tatizo ni kubwa, tatizo ni zito, haina maelekezo. Senakeribu yuko chini hapo bondeni, anawaambia kesho nakuja hapo, mjinga mwenda wazimu wewe na madhabahu yao. Akaenda akasema, Bwana, Bwana nakuomba soma mwenyewe barua, soma, soma. Bwana akaanza kusoma, ehe, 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 ehe. Bwana asome matishio ambayo corona imeleta kwenye nchi yetu kwa jina yetu. Bwana asome, Bwana asome, Bwana asome watu walivyokaa ndani. Bwana asome watu walivyokosa chakula. Bwana na asome. Biblia inasema usiku wa manane malaika. Nikusomea hiyo andiko. Usiku wa manane, Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na mstari wa 35. Ikawa usiku huo huo, hebu sema huo huo, malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuri akawapiga watu 185,000, na wote walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao wote walikuwa maiti, wote pia wamekuwa maiti. Ukisoma kwenye Biblia kwamba walipigwa wale viongozi kuanzia captain, commander, wakabaki ma private tupu. Kipigo kimoja haitoshi kukwambia habari hizo. Unakumbuka vizuri Daudi alipotenda dhambi, malaika mmoja akanyosha mkono aiangamize Yerusalemu, mmoja tu. Yaani mmoja. Kumbuka Sodoma na Gomora waliochoma ni malaika hawa. Wakachoma Dar es Salaam na Mwanza wawili. Mawili. Mawili yakachoma Sodoma na Gomora. Wewe tunasema katika jina la Yesu, Baba, usiku wa leo naagiza majeshi ya malaika walinde. Utaua. Be reasonable. Mungu anakuonyesha uwezo uliopewa. Wakati wa corona, waambie katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaagiza majeshi 12 ya malaika sasa hivi wakati wa corona hii, na iwe hivyo kama ulivyosema kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Hebu sema imekuwa, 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 imekuwa. Sema imekuwa, imekuwa, imekuwa. Imekuwa. Sasa madude haya 72,000, corona atapita wapi? Yana akili, yana nguvu, Yana uwezo, ni majitu makubwa. Sasa kama unalindwa kiasi hiki, kitu gani sasa kinafanya ulinzi wako unakuwa haupo? Ni nini? Unisikilize vizuri sasa. Unakumbuka vizuri Elisha alipokuwa amezungukwa. Nakumbuka kile kisa. Elisha alikuwa amezungukwa na maadui. Wakaenda wanajeshi wakamzunguka Elisha usiku. Alafu mtumishi wa Elisha alipoamka akaangalia akasema, Bwana wangu tunaangamia. Alafu Elisha akamwomba Mungu akasema, Bwana, ninaomba mfungue macho mtumishi wangu aone. Akaona majeshi mengine ya malaika. Yale majeshi ya malaika mengine yalikuja lini? Mwambie mwenzako yalikuwepo. Anakaaga nayo Elisha siku zote, ila mtumishi wa Elisha hajawahi tu kuyaona. Na wewe unayo, unakaaga nayo siku zote, hujawahi tu kuyaona. Hebu sema ninayo, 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 ninayo. Nataka ikutoke hofu. Ikutoke nini? Hofu. Ukisikia kichwa kinauma ni cha kawaida tu, umetembea sana. Ukisikia mafua ni ya kawaida tu. Kama uliokuna unalindwa. Kuanzia leo natangaza ulinzi uwe halisia kwa jina la Yesu. I declare heavenly protection in the name of Jesus. I declare, declare, declare. Natangaza ulinzi wa kimbingu ukufuate wewe na familia yako na watoto na biashara yako. Dawati yako ilindwe, kazi yako ilindwe, gari yako ilindwe, watoto walindwe, nguo zako zilindwe, kila ulichonacho kilindwe kwa jina la Yesu. Shanda kapasatata. Nalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Yalikuwepo yale madude, isipokuwa Mungu akamwonyesha mtumishi wa Elisha. Na mimi naamuru kwa jina la Yesu, kwenye ndoto au kwenye maono, ili imani yako iwe imara. Mungu akufungue macho kwenye ndoto, uyaone majitu yanayokulinda, uone kwa sura ya mtu au kwa sura ya mashine au kwa sura ya robot, lakini utaona unalindwa na Mungu visivyo kawaida. Hakuna mfalme, hakuna rais aliyewahi kulindwa kama unavyolindwa wewe. Hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea. Sasa hebu sema malaika hawa wanakaa mbele zako daima. Sasa unisikilize kwa makini sasa. Hii ndiyo kwa ufupi ndiyo protocol yako ya ulinzi. Mwambie mwenzako ndiyo protocol yangu ya ulinzi. Kitu gani sasa kinaweza kuifuta hiyo protocol ya ulinzi? Kwanza, kama nilivyosema, kuugua corona ni by choice. Sikiliza vizuri. Kama unalindwa hivi, ikiwa kweli unalindwa hivi kama nilivyosema, ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, ikiwa kweli kama alivyotumwa Yesu na wewe umetumwa vile vile, ikiwa wewe na Yesu ni mtu na mdogo wake, ndio maana Biblia inasema wewe Yesu ni mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi, naye haoni haya kuwaita ndugu zangu. Ikiwa hivi, kwa nini ugue? Hatuongei tu sasa corona, tunaongea hata vibwengo vibwengo vidogo vidogo vingine tumbo. Unaugua kwa sababu ya jambo hili. Nasoma sasa hiyo choice niliyoisema, nasoma sasa. Mwambie mwenzako, hebu amka sasa. Hapa ndipo kwenye chanjo ya corona. Sawa sawa. Amka alafu usikilize jambo hili ambalo Mungu anataka kuamsha roho yako. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na mstari wa 19. Leo nitakwenda kuomba ulinzi huu niliousema uende na mtu. Ulinzi huu niliousema leo utaondoka na mtu. Ulinzi huu niliousema leo utaondoka na mtu. Nasema ulinzi huu niliousema utaondoka na wewe leo kwa jina la Yesu. Narudia tena, ulinzi huu wa malaika 72,000 24 hours utaondoka na wewe leo. Sio kwa corona tu, hata kuna wale wababe wababe wanaosumbua, utaona magari yao yanaanguka, utaona wanadondoka, utaona wanakufa, utaona fitina inakoma mitaani. Maana kabla hawajakukaribia wewe watapigwa na jeshi la malaika. Malaika wa Bwana hufanya matuo wa kuwalinda na kuwazungukia wamchao. Kumbukumbu la Torati, some wote kwa pamoja. Kumbukumbu la Torati, kila mtu afungue Biblia yake kwa sababu it's a crucial moment. Ni wakati muhimu kuliko wakati wote leo. Kumbukumbu la Torati 19, 30 mstari wa 19. Deuteronomy 30 and verse 19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, Baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Tusome wote kwa pamoja, naomba hilo andiko libaki kwenye screen. Tusome wote kwa pamoja kwa sauti kubwa ya kueleweka. 1, 2, 3. Sema nazishuhudiza kwa sauti, sema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako. Umewekewa wapi? Umewekewa nini? Uzima na nini? Umewekewa mbele yako. Umewekewa mbele yako uzima na baraka. Kingine umewekewa kwanza uzima na mauti, alafu baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Mwambie mwenzako chagua, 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 chagua. Chagua. Mungu anasema kwenye sheria ya mbinguni kule tulikotokea ameweka sheria kwamba amekuwekea mbele yako uzima na mauti, laana na baraka. Chagua ili uwe hai, chagua uzima uwe hai wewe na familia yako. Sasa watu hawachagui uzima, wanachagua kifo. Sasa unachaguaje? Unachaguaje kifo na unachaguaje uzima? Unachagua kifo kwa kutumia ulimi wako. Mwambie mwenzako chunga sana ulimi wako. Mwambie tena. Mwambie tena. Kupitia kinywa chako unavyosema mambo unaweza kuchagua mauti au ukachagua uzima. Mungu amekuwekea vyote mbele pale, lakini kwa sheria ya mbinguni amesema utakavyoutumia ulimi wako utapata ulichosema. Mithali 18 mstari wa 21. Kumbuka tumeambiwa tunachagua uzima pamoja au mauti, baraka au laana. 18 mstari wa 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Umeona sasa? Tumeambiwa umewekewa mbele uchague uzima au mauti, laana au baraka. Ila ule uchaguzi wa uzima au mauti uko kwenye mdomo wako, na wao wanaopenda penda kuutumia mdomo wao kwa baraka huwa wanapata baraka, na wale wanaopenda penda kuutumia mdomo wao kwa mauti huwa wanapata mauti. Unayoyasema kwa sheria ya mbingu ndiyo yanaweza kufuta diplomatic immunity yako. Maneno unayoyasema, hebu sema unayoyasema. Dunia inatafuta useme. Dunia inajua wewe huwezi kufa mpaka useme. Dunia inajua mpaka useme. Yaani utabaki mzima mpaka useme. Inajua unalindwa na sheria ya kwenu, na kule kwenu watu huwa hawafi mpaka waseme. Sheria ya Tanzania unaweza kufa, sheria ya Uganda inaweza kufa, sheria ya huko hawafagi, kwa sababu kule walishakabidhiwa uzima na mauti, laana na baraka. Unatumia mdomo kusema. Natumia mdomo kusema. Hakuna mtu atakayekufa kwenye nyumba hii kama hatasema mauti. Hakuna mtu. Na atakayesema mauti utakufa na hakuna wa kufufua. Wale wanaotumia kinywa chao kujisemea kifo, hata ukimwombea huwa haponi. Mtu ambaye anatamka kifo juu yake, achana naye, usimwombee. Msaidie kuacha kutamka kifo. Kama anaendelea tu, anaendelea tu, huna cha kumsaidia, atakufa. Hata kama kwa baba yake ni askofu. Kwa sababu sheria ya mbinguni ya kuchagua. Mwambie mwenzako chagua. Sasa kwenye kipindi hiki cha corona, kipindi hiki cha corona watu wanakuletea taarifa, ili hiyo taarifa ufikiri, utakapofikiri useme. Unanisikia eh? Usione CNN, TBE, nini nini, CBS, si Fox News wanasema, ili wewe Ufikiri, ukifikiri utasema tayari unapatikana. Sema, hebu sema sisemi. Wanataka useme. Unanielewa eh? Wanataka useme. Mimi nimeshawahi kupita hatari kuliko wewe. Unanisikia siku zote kwenye madhabahu hapa nilipokuwa na hatari, napiga kelele nasema sifi. Umenisikia eh? Napiga kelele nasema sio kwamba vitu hatarishi havipo. Ninakuwa nimewekwa mahali kabisa kwamba hapo kufa ni lazima. Ila nasema hivi, wanataka niseme kwa sababu sheria ya kwetu hafagi mtu mpaka achague, na mimi sitaki kuchagua. Dalili zote za kufa zipo, lakini nisipochagua hakuna wa kuniua. Yesu akasema hakuna mtu anayeniua ila nautoa uhai wangu niupokee tena. Nikuonyeshe kwa mfano. Yesu hakuna mtu ambaye angemuua. Alipokamatwa Yesu, alipokwenda kukamatwa, kwanza wakasema hivi, akawauliza Yesu, mnamtafuta nani? Ina maana hata wanayemtafuta hawamjui, kwa sababu kuna malaika wa kuchanganya sura. Huwa kuna malaika maalum wa kuchanganya nini? Sura. Anapokuja mtu anakutafuta na kuangalia, ni yeye huyu, ni wanasema sio yeye. Kuna malaika wanafanya vitu vyao. Ukiona mtu amechanganyikiwa sura hakufahamu, wewe usianze kujisisitiza kwamba ni mimi. Mwache, kuna kitu kimefanyika. Mwambie mwenzako ni dimension za rohoni hizo. Sasa wakamuuliza Yesu, Yesu akauliza mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Yesu Mnazareti. Akasema hivi, ni mimi, nikamateni, waacheni hawa waende. Aliposema ni mimi, wote wakadondoka chini. Pa! Aliposema tu ni mimi, yani ule uwezo wake, lile jeshi lake likatoa cheche pa, hata kabla halijaliamuru. Aliposema tu ni mimi, uwezo ukatoka ndani yao ukawapiga, wakaanguka chini. Wakati wamelala chini, Yesu akaendelea kuambia wamelala chini, anawaambia hivi, nilikuwa na nyie hekaluni kila siku, nilikuwa nafundisha. Akaanza kuwasimanga wamelala chini pale, nilikuwa hekaluni pale nafundisha, hamkuja kunikamata. Leo mmekuja na maloshoka na malungu na mapanga, mnafikiri mimi ni mwizi. Wamepigwa, wameparalyze. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hajasema. Kabla hujasema, wanaokutafuta wote wataparalyze kwa jina la Yesu. Hebu sema paralyze, paralyze. Hata kama ungekuwa ni majambazi. Wamelala pale chini. Yesu akamwambia, nilikuwa hekaluni kila siku nahubiri, leo mmekuja na marungu na mashoka, mimi ni mwizi? Wametulia tu chini. Akasema lakini sasa ni saa yenu. Aliposema tu lakini sasa ni saa yenu, wakaamka na kuamka. Kasema na sheria ya kwao, akisema ulinzi unaondoka. Aliposema ni saa yenu, wakasema na kusimama, kumbe ni saa yetu, ni saa yetu. Jamaa akasema, kesha ivunja sheria ya kwao. Sheria ya kwao unachagua mauti kwa mdomo. Hebu sema sichagui safari, sichagui. Sichagui hata kama dalili zote zinaonekana, sichagui hata kama majirani wamefariki, sichagui hata kama wafanyakazi wenzangu wote wana corona, sichagui hata kama nchi nzima wako na corona, sichagui. Sheria ya kwetu inanizuia kuchagua, na nikichagua nitakuwa hai. Unachagua uchagui? Sichagui. Wakaamka, wakamkamata. Unaelewa? Kwa sababu amechagua. Angalia hata duniani wapigania haki kama kina Luther King Jr., wale wanakuwa na roho wa Mungu hawafi. Martin Luther Jr. unamsikia anasema yeye mwenyewe, vita imeendelea, anasema now I see the promised land, I am not sure if I go, I'm gonna go there with you. Anawaambia hiyo hotuba yake ndio ya mwisho. Naiona nchi ya ahadi, lakini sijui nitakwenda pamoja na nyie, lakini mtafika. Imekuwa ngumu sana kwangu. Kesho yake akafariki. Kwa nini? Umesema. Ukisema, no matter how tough it is, do not quit. Hata kama nguvu kiasi gani, hata kama ungekuwa umewekwa chini, umetekwa, umefungwa mikono na miguu, usitamke neno na kufa. Usitamke neno na kufa. Ukitamka, kwa sababu Sheria ya mbingu, hebu sema sheria ya kwetu, kufa ni kuchagua kwa kutumia ulimi. Wewe huu unaona kwa nini mtu ameugua anazimia hata miezi 7? Kale kama mtu akajachagua. Hakajachagua. Mdomo hauongei, masikio akasikia, lakini ndani kwa ndani kanasema afi mtu hapa.